Kwa wakazi na hususan kuhusiana na utendakazi wa Wizara ya Afya.
Kuhusu the new NHIF rules zenye the president is ana suggest, I feel like they are fair, especially when a person mwenye ana earn low analipa low and a person who is earning high analipa high. Because ukiangalia in terms of services, a person mwenye ana earn low ana seek the medical services from local hospitals, maybe district hospitals, level 4, level 5, while those who are earning big wana seek from tuseme level 7 and level 6.
Nikizungumzia swala ya NHIF, mambo ya kulipa tajiri alipe pesa mingi na hustler alipe pesa kidogo, mi naona inaweza kuwa mzuri kwa sababu wakati mimi nalipa shilingi 500 na tajiri analipa shilingi 500, ana afford kulipa pia insurance na mimi siwezi weza. Kama saizi kuna mahali unaenda ukipata uko na mgonjwa, kama kadi ya NHIF iwezi kulipia kitu kama surgery, iwezi kulipia ICU, inabidi urudi kwa mfuko, unakuta inakulipia kitanda peke yake, na kupata zile pesa ni noma bana. Pia kama Naivasha District tuko na hospitali mzuri sana, lakini haijaequipiwa kitu yoyote, haina vitu zenye zinaweza fanya kazi mzuri. Like kama sasa hivi ukipata mgonjwa, kuna kesi unaweza ambiwa huwezi tibiwa Naivasha, unatumwa hospitali za nje kupigwa kama CT scan. Hii hospitali ni hospitali kubwa na inafaa kuwa na mashini za kupiga CT scan, kwa sababu si nikitumwa nje naenda nalipa 10,000. Ingekuwa ni kwa serikali at least ingekuwa hata 3000.
Waziri, suala la vifaa vya afya, hospitali zipo wamesema, lakini wanazungumzia vifaa vya huduma ya afya kwamba uko Naivasha, lakini kwa sababu kuna kifaa ambacho hakipo hospitalini, basi unahitajika kusafiri masafa marefu kuelekea hospitalini kutafuta kifaa hicho ili uweze kupokea matibabu. Hilo wizara inafanya nini kuhusiana na hilo?
Asante sana Andrine, na nataka kwanza nishukuru ule ameongea wa kwanza kutoka kule Naivasha ya kwamba anakubaliana nami ya kwamba yule anapata mapato madogo alipe fraction ndogo 2.75%, ule anapata mshahara kubwa alipe zaidi.
Naam. Naam.
I think it's fair and that is equity. So ninafurahi sana ya kwamba yeye ameelewa vile tumesema tunaendelea na mpango huu wa kulipia social health insurance. Mambo ya vifaa vya kutumika, tumefanya assessment na ngojea report ije ili tujue ni vifaa vipi vinahitajika wapi. Lakini kabla ya hiyo, kwamba tumepata barua nyingi za counties ambazo zinaomba vifaa tofauti tofauti. Pale mwanzo utakumbuka kulikuwa na mfumo wa MES ambao ulileta vifaa vichache kwenye hospitali chache, lakini sasa tumeanza mfumo mpya tunaita National Equipment Support to Counties, NESC, ya kwamba county inatuandikia, inatueleza sisi kwenye kaunti yetu tuko na hospitali hizi na vifaa ambavyo vinahitajika ni hivi. So kupitia kwa hiyo mpango, sisi kama national government tutahakikisha ya kwamba tuna support hiyo county na vifaa ambavyo vinahitajika. Alafu tusikizane na county ni vipi wataweza kulipia hivyo vifaa polepole, lakini huduma inafanya nini? Inaendelea kwa wananchi. Kwa hivyo tuko na mpangilio, na kuanzia mwezi wa 11, 12 tutaanza kutia vifaa kwenye hospitali ambazo governors wameshatuandikia wakatueleza ya kwamba wanahitaji vifaa. Na wale wakaaji wa Naivasha ni kubaliana nao na kwamba gavana wao Susan Kihika tayari ameshatuandikia barua ya kutaka CT scan iwekwe pale Naivasha. Pia ameandika ya barua ya kwamba hiyo Naivasha ikaweze kuinuliwa kutoka kiwango ambacho kiko ikapelekwe kiwango kingine. So tukishaweka vifaa, hilo ni jambo ambalo tutaweza kulifanya.
Naam. Tuzungumzie tarehe 20.